Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepetu.
Okay.
Unaona Wema Sepetu bwana, maisha yake asili ni ya kujidai.
Kastaa kabisa ni sasa hivi kama mbele hivi.
Ni furu burudani.
Yeah, of course. Sasa hivi naona sasa hivi Wema Sepetu ameamua kurudi mtandaoni, lakini karudi kama vile kamdada fulani hivi, sio ka kibongo, kama vile ka nje hivi nini, swaga za mambele, kako vizuri sana kikweli. Sasa hivi naona watu waliokuwa nakasema si kameishiwa wataacha, kwa sababu maisha yake naona imeshaanza kubadilika sasa hivi.
Hata mwili wake naona bwana umerudi.
Yeah, alafu mwili sasa naona kama ndio umekakasa poa, yani kabaki hivi hivi. Sasa yani kasiongezeke wala kasipungue tena. Yani hata huu mwili umeona mwili mmoja safi sana kabisa, yani tumdada fulani hivi ambazo wengi wao wazungu wanakuwa na miili za hivi.
Au ndo msemo wake kwamba watu wamekazoea.
Lakini asivyo hata kama ukiangalia zile picha za mwanzo zile au video za mwanzo kipindi kile ndo kameanza kamepungua sana. Tofauti na hizi sasa hivi. Sasa hivi kidogo at least kanaonekana kameanza kidogo nuru inaonekana imeongezeka.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anatembea kama mlemavu. Kai. Tembea tena kama mlemavu. Si ndo Hamisa anatembea hivyo?
Mimi ndo mamisi hiyo catwalk kusema watu ambao hawajui na mtu akitembea basi kama
Si hata paka anatembea kama amelewa eti.
Jana mpaka
Paka anatembea kama amelewa. Labda hivi ushagona zile video zile paka amenyweshwa pombe alafu akaanza kutembea na kama amelewa.
labda na nini mpaka amekunywa pombe.
Nilionaga video moja hivi paka amekunywa pombe.
Sija movie
Video na ka short clip tu.
hapo sijawahi kuona mimi mpaka amekunywa pombe kabisa, labda movie za Kichina zile za uongo.
Huyu anasema kwamba maskini kila akijitahidi kurudi mjini wapi vitu vimegoma.
Kwa hiyo kama vile anajilazimisha kurudi mjini watu wampokee, lakini imeshindikana. Lakini mbona wanamfuatilia? Na unajua kama mtu anajaribu kuforce vitu, labda anataka kurudi mjini alafu anaonekana gani, lakini yeye hapa Wema Sepetu kabisa unaona anafanya kitu kinafika mbali, alafu kanafanya tu mambo yake, yani sio kama eti kanalazimisha kitengeneze kiki si ni nini kiki ya kuja kuonyesha kwamba mimi niko na hivi na hivi na mtu fulani, au kafanya tukio la kuweza kuongelewa.
Anaonekanaga.
Labda tu juzi kati hapa ndo kidogo aliweza kuongea kuhusiana na mambo ya Mondi, ndo ikaja juu hivi, hey, jamani anataka kujirudisha, anataka kurudiana, lakini kako tu na harakati zake za maisha kama kawaida.
Kweli. Na huyu hapa anasema kwamba nyota yake imeshafubaa.
Imeshaishiwa.
Mwingine kwamba kama jamani eti kama James Delicious. Kwa sasa kwamba kawaje jamani, hii ni dog walk kwa kweli. Sio cat walk.
Sio catwalk tena.
Ni dog walk. Kwa sasa kwamba hapo angekuwa farasi Hamisa, ungetamani uwe unamwangalia tu, lakini asivi Wema wala hata tamanishi.
Kwa maana yake Hamisa ndo anavutia sana kwenye sasa hivi.
Kwa Hamisa wameamua kumpa farasi.
Anaitwa farasi. Okay.
Kwamba hapo angekuwa farasi Hamisa.
Wangemuita ngamia. Ngamia ndo inge sound urefu nini. Unajua Hamisa naye pia ni mrefu, kawema karefu, ndio maana kanyewe kalijiita katwiga. Sasa sababu twiga imeshachukuliwa, angejiita yeye ni ngamia.
Huyu hapa anasema kwamba haswa kwa sababu kwamba yani niko nawaza kama wewe angekuwa Hamisa ingekuwa ni balaa. Kwa sababu kwamba kila mtu na mtu, kwamba kila mtu na mtuye, hata huyu wengine, hata huyu wengine asiposti tunaugua. Kwamba hata huyu wengine asipoposti, hasa maandika asiposti, asipoposti tunaugua.
Anaugua. Kwa hiyo kila mtu na mtu wake, kila kwa hiyo unayempenda Hamisa mpende, mimi nampenda huyu, nampenda hivyo hivyo.
Kwamba kila mtu na mtuye.
Kwa hiyo asipoposti Wema Sepetu kuna watu wanajisikia vibaya.
Huyu anasema kwamba umeona yani yule ni farasi haswa, yani akitembea kama huyu, hii video ingerudiwa rudiwa mara elfu zote na yale mavazi yake. Sasa wi Hamisa wewe ni fire.
Sasa hivi anaonekana Hamisa amekuja na nyota yake.
Anakaa moto.
Yaani Hamisa sasa hivi kama vile kashawafunika wale wote ambao zamani walikuwa wanaongelewa sana. Yaani sasa akifanya tukio Hamisa anakuwa linaonekana sana. Sasa Hamisa kaposti video, Hamisa kafanya kineki. Hamisa yuko vizuri sana. Asiva anamsifia mno.
Huyu anasema mtakuja kuvunjika viuno kwa kutaka sifa.
Lakini ndo muondoko wake, yani ndo style yake, yani toka zamani, unajua toka bado kabinti kanajifunza mambo ya umisi, lazima utembee hivi nini. Kwa hiyo miondoko kama ile waga anakaga tu wanajikumbushia siku moja moja, ngoja hebu kutembea hiki, kutembea kimisimisi. Mbona anapendeza tu mtoto analinga mwenyewe.
Kwa sababu kwamba huyu hata akijamba ana trend tu.
Ni vile ana mambo yake. Anasema sasa hivi hataki tena shughuli na watu kwamba na watu nini, na kwamba sasa hivi hataki tena shughuli na wala hatumii nguvu kama Hamisa wenu, kwamba Wema Sepetu hata kijamba tu ana trend.
Wema Sepetu ana trend, wanamuongelea sana, lakini sema tu sasa ana mambo mengi, kwa ameshaamua kujituliza kwanza, anakuwa anafanya vitu kwa plan, sio tu kila siku nafanya tukio nini kama Hamisa. Kwani Hamisa anafanya matukio kila siku? Na Hamisa sasa anaposti tu siku hizi, anaposti tu ina trend.
Kwa sababu kwamba nilikuwa naona anatembea vizuri mpaka niliposoma comment, kwamba nilikuwa naona anatembea vizuri mpaka niliposoma comment ndo nikaja nikagundua
Akarudi tena baada ya kusema comment akarudi.
kumbe anatembea ovyo.
Kama anatembea ovyo amepinda kama anataka kukatika.
Kwa watu kumbe wanaweza wakakubadilishia eti.
Kwa hapo alikuwa
Yaani watu wanaweza ukaposti video kali, watu wakiwa wengi wanaokusifia, ule mwondoko wako unaonekana ni
anaonekana wa kipuuzi. Mzuri.
mzuri
Kama akisifia sasa anaandika, sasa anatembea vizuri mdada, afu sema ila kweli.
lakini watu wakikuponda.
Sasa wanamda ila kweli, ila kweli, yani kakaa ovyo. Au ndio wale watu ambao wenyewe kila sehemu wapo.
Huyu anasema kwamba hata kama nampenda ndo atembee kinyaunyau jamani. Kwa sababu kwamba hapana, kwa kweli nilijua Sesi wa Lukamba. Umeingia sasa kwamba anasema hapana, kwa kweli nilijua Sesi wa Lukamba anakimbizwa.
Sasa Lukamba kakosea nini jamani?
Yaani Sesi
Sesi waga na kazi na yeye. Sesi inabidi siku moja aje naye atoe hata adabu kama anavyofanyaga Wolper. Mtu anayemuongea amfunge. Kwa sababu atapambana na watu ambao wanakuwa wananiongea vibaya, mnanitukana, mnanizihaki.
aseme bwana mwanasheria wangu atapambana na nyie.
Kwa sababu kwa unamwambia kwamba si mali hivi, mali imeenda, mara sisi nyama hamna, mara mifupa, inakuwa sio vizuri.
Kwani sisi na Wema nani mnene?
Wema.
Yeah.
Wema kidogo, at least kidogo. Kasesi kenyewe ni kembamba, aweza kalingana na Wema Sepetu.
Kwa sisi hamna kabisa bado.
Kasesi kale ni kembamba pasi kale, si ni mazoezi na kenyewe, si ni surgery hatujui, lakini kale kidogo kameenda.
Kanapiga sana surgery na late surgery, kanapiga sana mazoezi alafu kana maintain chakula inaonekana.
Si mambo ya modo, mambo ya mamodo hao. Alafu kenyewe ni kamodo ka kimataifa anakwambia ndio maana Dubai sana nini ni sana.
International model.
Lakini mwambiaga
Nasikia hata kuweka kwenye video yake, kuna nini kwenye video yako labda kama ni msanii bei kubwa.
unakahitaji. Kale Lukamba anakuwa anamwambia kwamba hivi alikuwa anakasindikiza juzi kati kanaenda Dubai, akasema kwamba mke wako ameenda kudanga aje akuletee hela. Akasema jamani hii kazi.
Watu wanamwambia hivyo.
Hii kazi kudate na mastaa, alafu harakati nyingi sana Dubai Dubai, kwamba ameenda kutafuta bwana huko Dubai akuletee hela ya matumizi. Akasema da, kazi sana wanayo.
Huyu anasema kwamba huyu sasa ndo Wema jamani, mtoto kwamba mtoto line mtoto anaita kama malaika vile.
Mtoto laini, mtoto anaitwa.
Kumbe laini. Anasema mtoto laini, mtoto anaita kama malaika. Anasema vile ka kama malaika vile ka. Anasema ningekuwa mwanaume nisingekuacha. Alafu yeye ni mdada yeye.
Ni mdada huyo. Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sita vitanana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.